Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu ambayo inaitwa Binadamu Wote Ni Sawa. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sehemu iliyopita, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tuliishia pale ambapo tulimuona Elvin akiwa anamwambia Vitus kwamba mwanakulitafuta mwanakulipata, wanasubiria ili waweze kuona ni kitu gani ambacho kitakachoweza kumtokea Vitus. Sasa karibu tuendelee na sehemu ya pili ya simulizi yetu inayoitwa Binadamu Wote Ni Sawa. Elvin alitoka hapo moja kwa moja alipokuwa akimshauri akaondoka, manake kila mmoja alirudi kwao kama ilivyo kawaida. Baada ya kurudi kwao, siku nyingine ilipowadia, moja kwa moja Vitus ikabidi aanze kufanya maombi ya mwisho ili aweze kuamua ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya tofauti na yale matarajio yake ambayo aliyokuwa akiyaweka akijua kwamba yatafua dafu. Hapo ndipo ambapo aliamua sasa afanye maamuzi mengine, huenda yanaweza yakamsaidia baadaye. Kwa hiyo alianza kuomba maombi ya mwisho ili aweze kusikia, je, Mungu atamletea kitu gani? Hapo ndipo Elvin aliamua moja kwa moja kutoka nyumbani na kuelekea kwa rafiki yake Vitus ambaye kipindi hicho ndicho ilikuwa ni siku yake ya mwisho ya kufanya maombi. Lakini wakati anafika, mpenzi msikilizaji, alikuta Vitus bado hajaingia katika maombi. Lakini moja kwa moja Elvin alianza kuzungumza huku akisema, Aisee, rafiki yangu, leo hii nimekuja tu kukuambia kitu kimoja. Adela leo alinipigia simu anakusalimia sana. Sijui kama rafiki yangu umeelewa hili swala ambalo unajaribu kukwambia. Oh, yaani mimi nikajua unakuja kuniambia mambo mengine ambayo huenda yanamaanisha masuala ya urafiki wetu. Unakuja kuniambia mambo ya kuhusiana na Adela tena? We ukoje? Elvin, mbona unapenda sana kunikosea? Si nimeshakwambia rafiki yangu, huyo mtu mimi siwezi kumuoa kutokana na mdomo wake ulivyo. Wewe unauona mdomo wake uko vizuri? Kama je, ingekuwa ni wewe ungemuoa? Ungemuoa? Si uniambie Elvin, ungemuoa? Sikiliza rafiki yangu nikwambie, ingekuwa ni mimi ingekuwa ni mapema sana na ningemuoa kamwe, wala nisingeweza kumtenga kwa sababu na yeye ni binadamu, kama jinsi ulivyokuwa unasema kipindi hicho kwamba oh, sijui Mungu huwezi ukampangia, anayeweza kukuletea anaweza akakuletea. Lakini cha kuja kushangaa, nilikushangaa sana wakati ninasikia unaanza kusema kwamba anaweza kakuletea Mungu lakini sio mlemavu.
Hivyo unajua Mungu ana kusudi gani kukuletea huyo binti? Oh, rafiki yangu Elvin, nikuambie kwamba huo sio mpango wa Mungu, sio mpango wa Mungu. Yaani mi najua, unajua kama endapo Mungu analo la kukuletea katika maisha yako, na shetani naye hujidhihirisha. Kwa hiyo mimi nachokiamini, shetani anajidhihirisha kuniletea mtu ambaye ninajua kabisa kwamba mimi hawezi kuolewa na mimi kwa sababu ya namna tu jinsi alivyo. Kwa hiyo sasa, kiukweli Elvin, mimi sijakubali, siamini kama huyo atakuwa ni Mungu. Mpenzi msikilizaji, huyu ni Vitus ambaye anatarajia kuanza kuomba maombi ya mwisho kabisa kabla hajafanya maamuzi yake ya kuweza kujua, je, huyu mwanamke analetwa na shetani au ni mipango ya Mungu? Wacha tuone. Baada ya kumaliza masuala hayo aliyokuwa akiyazungumza na Elvin, aliamua moja kwa moja kuingia bafuni ambapo alikuwa ameweka maji ya moto yaliyo na uvuguvugu ambayo aliyachemsha kwa ajili ya kuweza kuoga, kwamba inaweza pengine ikamwondolea nuksi huyo shetani anayejaribu kumleta huyo binti aweze kutoka na hatimaye afanye maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu yeye anaamini kwamba huyo alikuwa ni shetani yuko anamletea huyo binti, lakini huyo binti alikuwa sio mpango wake wala sio mpango wa Mungu, kwa sababu katika maombi aliyokuwa akiyaomba huyo sio binti ambaye angetakiwa kuletewa. Ni kweli mpenzi msikilizaji, baada ya kumaliza kuoga Vitus huyu moja kwa moja alimuaga rafiki yake Elvin huku akisema, rafiki yangu, na wewe tutaambatana pamoja twende ndani ili tuweze kufanya maombi, au inatakiwa niingie mimi mwenyewe peke yangu? Kwa sababu mi na uchungu kweli wa kupata mwanamke. Aisee, rafiki yangu, nikuambie tu kwamba mimi bado sijafikia level hizo za kwanza kumwomba Mungu kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo unaweza ukaingia tu humo ndani ukafanya maombi yako, mimi nitakusubiria kama ilivyo kawaida. Sikiliza rafiki yangu, unaweza ukaenda, alafu nitakapokuhitaji maanake nitakupigia simu au tukutane kanisani. Italeta maana sana tukikutana kanisani, au wewe unaonaje? Ni wewe tu, kwa sababu mimi, wewe rafiki yangu, mimi nakusikiliza wewe kila ambacho utakachokisema, kwa sababu wewe ndio mkubwa ambaye unanizidi. Unaweza ukanifundisha vitu vingi kuliko hata mimi ambavyo ninaweza nikakufundisha. Basi poa poa, sasa inatakiwa uende, tutakutana kule kanisani, kwa sababu leo ndo siku yangu ya mwisho ya kufanya maombi. Nataka nimuone Mungu akinionekania juu ya jambo langu hili la kupata mwanamke. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, ni kweli Elvin aliondoka moja kwa moja na kuelekea kwao, kwa sababu ndivyo alivyoambiwa. Lengo lake lilikuwa ni kumsubiria Vitus ili aweze kuomba kwanza maombi yake, na atakapoyamaliza moja kwa moja basi ili waweze kuambatana, kama ni kanisani waende kwa pamoja, lakini amemwambia kwamba atangulie, basi wataweza kukutana kanisani. Na hatimaye Elvin Aliamua kuondoka moja kwa moja mpaka kwao. Hakwenda moja kwa moja kanisani, alitoka kwa Vitus akaelekea nyumbani kwao kwanza kabla hajaelekea kanisani. Baada ya kumaliza maombi, Bwana Vitus moja kwa moja alizungumza akiwa yeye mwenyewe peke yake, akiwa anafikiria huku akisema, "Hihi, hapa nshamaliza mzizi wa fitina. Unafikiria shetani atanigusa tena? Hi. Leo ndiyo mara ya mwisho na ninaamini Mungu atanisikiliza tofauti kabisa na hizo siku zingine. Mimi naamini hilo, kwa sababu unapomuomba Mungu si anakusikia? Ataachaje mimi kunisikia? Vitus mwana Rubango lazima atanisikiliza tu. Subiri tuone kama kweli yeye ni shetani anaweza kupambana na Mungu. Sasa ndo tutaona leo, na leo ndo itakuwa mara ya mwisho, kwa sababu hii imenichosha. Hayo ni mawazo tu, mpenzi msikilizaji. Hakujua yeye anavyojaribu kuwaza sivyo ambavyo Mungu anavyowaza. Yeye akajua kwamba hayo mawazo yanayomtuma kwamba huyo atakuwa ni shetani, basi akajua moja kwa moja atakuwa ni shetani. Kama kawaida yake, mpenzi msikilizaji, alichukua baiskeli moja kwa moja akapanda na kuanza kuendesha kuelekea eneo la kanisani. Baada ya kuelekea eneo la kanisani, kabla hajafika eneo la kanisani, moja kwa moja akamwona Elvin na yeye akiwa anaendesha baiskeli na kuelekea kanisani. Pale walipokutana tu wote wakasimama. Hatimaye Elvin akaanza kuzungumza huku akisema, "Oh, rafiki yangu, umeshamaliza? Mwamba kabisa wewe, na kuamini kwa maombi we haujambo. Umeshamaliza maombi?" Kama kawaida, mimi sijawahi kufeli rafiki yangu. Ah, sawa bwana, wote tumekutana hapa, inatakiwa tuelekee kanisani ili tuweze kujua nini ambacho kinachoendelea. Hilo ni jambo la maana sana, ni kweli. Sasa naomba wewe upite njia hiyo ukakatishie kule, afu mie nipite huku. Mi nakusikiliza tu rafiki yangu, mi hata sibishi. Moja kwa moja Elvin akaenda kule kule ambapo alipoambiwa ili aende akakatishie huko, na hatimaye alikwenda moja kwa moja mpaka eneo la parking, ambapo hiyo parking ipo kanisani, akapaki baiskeli yake. Baada ya kupaki, Vitus akapitia ile njia ambayo yeye alikuwa anataka kuipitia, ambapo alikuwa anawaona warembo warembo wakipita wakielekea katika kanisa, lakini wakiwa wanapita karibu na parking ambapo ndipo ilipokuwa baiskeli ya Elvin pamoja na za wengine vijana ambazo walikuwa wamepaki pale. Mpenzi msikilizaji, moja kwa moja Bwana Vitus huyu aliondoka moja kwa moja akafika mpaka kwenye ile parking karibu kabisa na baiskeli ya Elvin. Elvin ameshaingia kanisani, yeye amepitia njia nyingine mpaka kufika hapo. Hapo ndipo aliposhuka katika ile baiskeli akaiweka stendi, alafu akaondoka. Baada ya kuondoka, alizunguka nyuma kidogo ya ukuta wa kanisa, hatimaye akaanza kuomba tena. Baada ya kumaliza maombi yake, akazungumza huku akisema, ehe, sasa hapa nataraji nitakuja kupata kile ambacho nilichokuwa nakikusudia. Mimi naamini Mungu hajawahi kumtupa mja wake, kwa hiyo naamini atanisaidia. Hapa sasa nimemaliza maombi yangu, nisikilizie nini ambacho kinachojiri. Akiwa na imani kabisa kwamba hapo ameshaomba na maombi aliyoyaomba ni yale yale, kwamba atakayemkuta amesimama katika baiskeli ya Elvin pamoja na ya kwake, mrembo yoyote atakayekutwa amesimama pale, basi huyo huyo ndo atakayekuwa mke wake wa ndoa. Moja kwa moja alizunguka ule ukuta, akaja akatokezea upande wa pili, akaja katika zile baiskeli ambapo walipopaki bwana Elvin na yeye mwenyewe. La haula, hakuweza kuamini macho yake, mpenzi msikilizaji. Hakuwepo mwanamke mwingine zaidi ya Adela. Adela ndiye aliyekuwa ameshika baiskeli zote mbili akiwa amezishika zile steering za kushikilia na kuanza kuendesha baiskeli zote mbili, akiwa anafikiria. Nadhani na yeye tayari, kwa vile walikuwa huko nyuma wameshazungumza, mpaka akajaribu kumwambia kwamba ndoa yetu lini. Vitus akaanza kujiumauma, hakutaka kusema chochote, lakini kwa wakati huo tayari na yeye manake alikuwa akiwaza marafiki hao wote wawili ambao wanaelewana wameweka baiskeli zao kwa pamoja, lakini mmoja anampenda, lakini ni kama yeye haonyeshi nia, na ndiyo maana kila wakati akiweka baiskeli yake, hata kipindi hicho ambacho Elvin alikuwa hapaki hapo, lakini yeye alikuwa akija mpaka anaifikia ile baiskeli ili tu aweze kumuona handsome boy ambaye alimpenda. Lakini kumbe wakati anaonyeshwa na moyo wake kwamba ni nani wa kumpenda, na hatimaye jicho lake likaangukia kwa Vitus. Kumbe Vitus yeye hakuwa hata na muda wala hakumwaza kabisa Adela, kwa sababu ana mdomo ambao umepinda. Ndugu msikilizaji, kwa nini tuwatenge watu wenye ulemavu hali ya kwamba na sisi muda wowote tunaweza kupatwa na ulemavu? Kwa nini watu wanajiona kwa hali kama hiyo? Hilo ndilo jambo ambalo kila siku najiuliza. Mtu asiye na ulemavu humchukua mwenye ulemavu ili tu aweze kufanya starehe zake za kimwili na kumdanganya danganya ili aweze kumwacha hapo hapo. Na kuna wengine hawataki kabisa wasogelewe na mtu ambaye ana ulemavu.
Sasa ndiyo kama Vitus ambacho anajaribu kukifanya. Sasa wakati amemkuta Adela amesimama katika zile baiskeli, alirudi nyuma kwa kasi ya ajabu, moja kwa moja akaenda nyuma ya kanisa na kuanza kutukana matusi. Alitukana sana, mpenzi msikilizaji, alitukana sana. Hakuamini kile alichokiona kama ndicho tena kimejirudia. Alianza kumlaumu Mungu. Ina maana Mungu wewe haupo. Mungu, kweli mimi naomba maombi niweze kupata mrembo, anakuja mwanamke wa namna hii. Alizungumza mengi na aliumia sana sana. Aliumia sana sana na kuanza kutukana ovyo ovyo. Baadaye ndipo ambapo Elvin alitoka nje ya kanisa na kuja moja kwa moja. Baada ya kufika katika ile parking, akakuta Adela yuko pale na hatimaye baiskeli ya Vitus iko pale, lakini Vitus hayupo. Hapo ndipo ambapo alistaajabu hata yeye mwenyewe Elvin. Hakuamini rafiki yake kwamba yuko wapi na anafanya nini. Hakuamini kuiona baiskeli ya rafiki yake iko hapo, halafu rafiki yake hamuoni. Lakini kutokana na ile hali aliyomwambia kwamba hiyo ni siku ya mwisho ya kufanya maombi, kwa hiyo moja kwa moja aliamini kwamba bwana Vitus yuko anafanya maombi huko alipo. Kumbe maombi ameshafanya, na hatimaye kile alichokiwaza kwamba atakuta baiskeli yake imeshikwa na mrembo, hatimaye kweli ameshika mrembo, lakini ana tatizo moja tu la ulemavu wa mdomo kupinda. Hicho ndo kigezo ambacho Vitus hataki kabisa kukisikia. Sasa ndo imeshatokea na Mungu ndo ameshapanga. Je, atafanya nini kujinasua juu ya hili swala? Hapo ndipo bwana Elvin aliamua kuanza kuzungumza huku akisema, I see, Adela, mbona uko peke yako we shemeji yangu, inakuwaje? Kwa hiyo mwenzio yuko wapi?
Mimi hata sijui, hajaja kabisa. Kwanza hata kumuona sijamuona.
Kwa hiyo ina maana yeye atakuwa ameelekea wapi?
Sijui.
Ah, inatakiwa sasa tuanze kumsaka sehemu alipo.
Sikiliza shemeji yangu, alikuwa amekuja amefika hapa. Baada ya kufika ni kama vile alivyoniona akakata kona akaanza kukimbia. Sijaelewa tatizo nini.
Kwa kweli huyu atakuwa ameingiliwa na shetani au maombi yamempagawisha au?
Mimi ni mwenye kusubiri shemeji yangu, hata siwezi kusema kitu.
Hayo yalikuwa ni mazungumzo kati ya Adela pamoja na Elvin. Ameshangaa kutoka nje na kuta baiskeli ipo, lakini rafiki yake hayupo. Hii imekuwa changamoto. Elvin alianza kuwa na wasiwasi, atakuwa ameenda wapi? Ina maana rafiki yangu huyu atakuwa ameenda kujinyonga nini? Maana Unajua watu wengine kidogo wakishaingiliwa na mambo yasiyo na msingi hapa, akianza kuwa anafanya maombi lakini anaona kama vile hayaeleweki, kila anachokiomba kinakuja kingine. Naweza kawa ameenda kujitundika huyu. Hebu ngoja nijaribu kusimama hapa hapa nimsubirie nione nini kitakachojiri.
Na we shemeji, mbona uko kimya? Shida nini?
Ah, shemeji Adela amna, kawaida tu, niko kawaida. Alimwambia hivyo Adela kwamba yuko kawaida, lakini kiukweli, mpenzi msikilizaji, Elvin hakuwa kawaida. Alifikiria sana na akakaa akaamua, yani kila hatua anayojaribu kumsubiri rafiki yake kwamba atakuja, anaona haji. Hiyo ilileta tatizo kubwa sana katika ubongo wake. Hakujua afanye kitu gani ili aweze kumpata rafiki yake. Kumbe wakati wote wanajaribu kuwaza hayo, mpenzi msikilizaji, Vitus yuko kule nyuma, yuko anatukana, analaumu, analia peke yake. Kwa nini Mungu hataki kumsikiliza? Kwa nini? Yaani alikaa akawaza na kufikiria, hakupata majibu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba baada ya kunyamaza, moja kwa moja aliamua kuja. Alipofika pale na kumkuta Elvin yupo, aliamua kukatiza moja kwa moja kuelekea mpaka kanisani. Baada ya kufika kanisani, moja kwa moja Bwana Vitus huyu alianza kuzungumza huku akisema, Aisee, sikiliza rafiki yangu nikwambie, ndugu yangu Elvin, kiukweli Mungu amenikosea sana. Mimi haiwezekani niendelee kumwomba Mungu ili niweze kupata mwanamke, na nilikuwa ninawaona kabisa katika ile njia ambayo nimepitia wapo, lakini leo hii Mungu anakuja ananipatia yule yule. Hivi huoni kama huyu ni shetani ambaye anajaribu kunifanya mimi niwe namna hii? Usiseme hivyo, usiseme hivyo ndugu yangu Vitus. Mimi nilikwambia mwanakulitafuta ndiye mwanakulipata. Nilikwambia hivi, kaa utulie na umchukue huyu Adela. Unaniambia nini? Hebu nakuomba utoke karibu yangu tena, sitaki kabisa unisogelee kuanzia sasa hivi. Ondoka, ondoka hapa, sikutaki. Rafiki gani ambaye unajaribu kunishauri mimi nianze kuoa watu waliopinda mdomo? Ondoka, ondoka. Rafiki yangu usifikie huko, nimesema ondoka, toka kabisa, sihitaji hata kukuona. Mtu gani? Haya, sawa, ngoja ninyenyuke niondoke. Lakini rafiki yangu, mimi nilikwambia utanikumbuka tu. Nikukumbuke kwa lipi? Hebu nenda huko. Baada ya kuzungumza masuala kama hayo, akawa amemfukuza kabisa kwenye lile benchi ambalo alikuwa amekaa. Bwana Vitus akawa ndiye amemfukuza rafiki yake ambaye ni Elvin. Elvin hakuleta ubishi, aliondoka moja kwa moja.
Baada ya kuondoka akaenda kukaa kule mbele ambapo tayari walikuwa tayari maparoko wako tayari kuendesha ibada ya siku hiyo, na ndipo ambapo waliendesha ibada kwa usalama kabisa mpaka ibada ilipokamilika, mambo yakiwa yameenda sawa kabisa. Na hapo baada ya ibada kuisha, moja kwa moja Vitus alisimama na kuondoka mpaka nje. Alichukua baiskeli moja kwa moja na kuiendesha kwa kasi ya ajabu ili tu asiweze kumuona hata huyo Adela. Akawa ameondoka moja kwa moja. Hatimaye Elvin na yeye baada ya kutoka nje akachukua baiskeli yake na kuondoka moja kwa moja mpaka kwao, huku Vitus akiwa anaondoka akiwa amefika njiani, kabla hajafika kwake alikutana na dada mmoja ambaye moja kwa moja alimuona. Baada ya macho yake kutua kwa huyo dada, moja kwa moja alianza kupagawa na akajikuta ameanza kumpenda dada huyo, na alianza kumzungumzisha kama kiutani, huku akisema, "Wow, nadhani sasa nimepata mwanamke mzuri wa kuweza kuishi naye. Ehe, binti wewe uko vizuri kabisa."
Wewe acha utani, mimi ndo ambaye ni mzuri kabisa. Mzuri wa nini sasa?
Mimi nataka nikuoe wewe. Hebu kwanza niambie jina lako, unaitwa nani? Maana inaonekana uko vizuri.
Mimi naitwa Salome. Mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Vitus. Ehe. Hivi kwenye kwaya ya vijana wewe unakuwepo au panapotokea semina kule katika ule mkutano, mikutano ile ya semina huo unapatikana?
Hapana, mimi kwanza hata sisali Roma. Mimi nasali kanisa moja hivi la Pentekoste ambalo halipo karibu na Roma la kwenu, lipo huku kwenye njia hii nyingine. Si unajua ile njia?
Ehe, naifahamu ile njia kama unaelekea Coca-Cola ile, naifahamu vizuri sana.
Kule kule karibu sana kanisani kwetu.
Asante, asante, nitakuja. Nitakuja, ipo siku moja nitakuja. Lakini vipi sasa, unaweza ukaniachia namba ya simu?
Kwa kuwa we ni mtu wa Mungu na mimi nawapenda sana watu wa Mungu, hakuna shida. Namba zangu ni hizi hapa.
Hatimaye yule binti akaandika namba na kumkabidhi moja kwa moja Vitus. Akazichukua zile namba na kusevu katika simu yake. Mke wangu Salome. Hivyo ndivyo ilivyokuwa ikisomeka. Moja kwa moja akaondoka mpaka nyumbani kwake. Baada ya kufika nyumbani kwake alifurahia sana, akaanza kuzungumza peke yake huku akisema, "Hihi, sasa yule shetani si nimemshinda? Kama Mungu hajanipangia kupata mwanamke kanisani kwetu, nitampata hata sehemu nyingine. Kwani shida iko wapi? Hakuna shida, nimempata sehemu nyingine, nimempata sehemu nyingine. Wewe usipime."
Sasa tuone sasa huyo shetani yeye ana mamlaka gani ya kuweza kunizuia mimi nisioe. Na niletea letea libinti lake ambalo hata Mungu hajalipanga, maanake ni hebu huko. Akiwa anazungumza masuala kama hayo, alikuwa na furaha ya kupitiliza, furaha iliyomfanya moja kwa moja aanze kuchati na yule dada Salome, binti yule. Akaanza kuchati naye meseji nyingi nyingi za kuhusiana na masuala ya uchumba wao, na hatimaye uchumba wao ukanoga. Siku zikazidi kwenda na muda ukazidi kusogea. Moja kwa moja ndipo walipofikia sehemu ambapo walianza kuambizana kwamba je, wataoana kwa namna gani, kwa sababu ni madhehebu tofauti. Lakini Salome alimwahidi kwamba yeye yuko tayari kuolewa kwa Sogea Tuishi ili aweze kujipanga kwa ajili ya kutafuta mahari zaidi. Baada ya kuambiwa hivyo, moja kwa moja alifurahi, na kipindi hicho Elvin pamoja na Vitus urafiki wao ulikuwa hauko vizuri kabisa, ulikuwa unaenda matiti, yaani ulikuwa hauko vizuri, yaani kama ni kubakiza basi ulikuwa umebakiza ncha ndogo sana ili waweze kuacha kabisa kuwa marafiki, kwa sababu baada ya kupewa ule ushauri aliyoupewa na Elvin, huyu Vitus alikasirika sana, na wakati anamfukuza katika lile dawati la kukalia ile fomu, maanake hakutaka tena kusogeleana naye na wala alikuwa hawezi tena kumpigia simu. Moja kwa moja ikawa ndiyo hivyo. Baada ya kuondoka kwenda moja kwa moja mpaka kwa kina Salome, akapaona na wakapanga namna ambavyo anaweza kamuiba ili aweze kumleta moja kwa moja mpaka nyumbani, na ilikubalika. Na hatimaye baada ya kumuiba Salome huyu na kumleta nyumbani, hapo ndipo ambapo alimkumbuka bwana Elvin na kuanza kumpigia simu. Baada ya kumpigia simu kwamba aje, moja kwa moja Elvin hakuwa na hiana, moja kwa moja alikuja mpaka pale nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, akamwona yule binti ambaye Vitus amempata na anamtaka vizuri kabisa, na ameanza na kuishi naye, huku alikuwa akizipata taarifa Adela ambazo alizokuwa akimtumia bwana Elvin na kumwambia kwamba shemeji, sasa hivi ujue kabisa yule ambaye uliokuwa ukimhitaji sasa hivi ana mke. Kiukweli aliumia sana, aliumia sana Adela, lakini hakuweza kuzungumza chochote kile, kwa sababu alijua mambo ni hayo ya wanaume. Mwanamke anaweza kampenda, yaani nachukulia mfano, wewe mwanaume unaweza ukapendwa na mwanamke ukawa wewe humtaki, na kuna wakati wanaume wanawapenda wanawake, kumbe wale wanawake hawawataki wanaume. Iko hivyo. Lakini huyu Vitus manake angempenda sana Adela, lakini Adela alikuwa ni binti ambaye kidogo ana changamoto ya ulemavu wa mdomo, manake umepinda. Kwa hiyo hakupenda wanawake wa namna hiyo. Sasa amempata Salome ambaye yuko vizuri na hatimaye ameanza kuishi naye. Kwa hiyo Adela Kila wakati alipokuwa akichati kwa kutumia SMS, waki-SMSiana pamoja na ndugu Elvin ambaye ndo alikuwa akimwazia kama shemeji yake wa kuweza kumwokoa na kumpatia taarifa zote ambazo zinamhusu Bwana Vitus na yale ambayo anajaribu kuyafanya. Basi alikuwa akimpa taarifa kwa sababu hakutaka shemeji yake huyu aweze kuumia, na hatimaye Adela alianza kuwaza sana na alikuwa na mawazo mazito sana na akijifikiria ni kitu gani ambacho yeye alikuwa akikihitaji Vitus. Kama ni mapenzi angempatia, kama ni kumheshimu angemheshimu, na angekuwa ni mtu wa kawaida sana kwake na angempenda kufa kuzikana. Lakini kwa nini ameamua kumwacha? Muda wote huo anajaribu kujionyesha na kujileta kwenye baiskeli yake kila wakati, lakini Vitus huyu hakuona ule upendo ambao anajaribu kuonyesha Adela. Hatimaye ameamua kwenda kuchukua mwanamke ambaye anaona yeye yuko sawa kwa sababu hana ulemavu wa aina yeyote. Baada ya kumchukua moja kwa moja, baada ya kugundua kwamba anaishi na huyo mwanamke, Adela huyu aliingia kwenye maombi na kuanza kuomba ili Mungu aweze kumsaidia aweze kupata mwanaume mwingine ambaye atakayeweza kumfaa. Wakati anafanya maombi hayo, moja kwa moja, ipo siku ambapo Elvin alikuwa amekaa akiwa anaendelea kupiga-piga kinanda hapa na pale, akiwa hajui hili wala lile, na alikuwa amekaa ndani, mpenzi msikilizaji, hakujua ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Hapo ndipo aliposhitushwa baada ya kupigiwa simu na Bwana Vitus, na alipiga simu hiyo huku akilalamika sana akiwa na maumivu, huku akisema,
Da, aisee, hapa nimetulia zangu, naona sasa mzee ameshaanza kunifundisha, nimesha kujua kupiga kinanda lakini naona kama vile kuna simu inaita hapa. Huyu atakuwa ni nani? Atakuwa ni Adela? Maana naona simu inawakawaka tu hapa. Ha? We, hivi anaweza akawa yeye? Huyu ni Vitus. He, Vitus leo ni wa kunipigia simu. Hebu ngoja niipokee. Halo Vitus, vipi mambo?
Aise, mambo sio mazuri rafiki yangu, mambo sio mazuri kabisa. Nimeanza suna kumbuka nilikuwa naishi na shemeji yako yule, kumbe ni bora hata ningemchukua hata Adela. Unajua ni kwa nini rafiki yangu, leo hii mimi nimetoka kazini na kuja kukuta nyumba yangu yote ipo kimya, hata hakuna hata kitu. Kwa hiyo nakuomba Wa rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu, umekuwa ukinishauri vitu vingi, lakini sikutaka kukusikiliza. Yaani kuanzia makochi, vitu gani, yani kila kitu humu ndani amesomba na ameondoka navyo. Rafiki yangu, niombee kwa Mungu na uniombee msamaha kwa Adela.
Aise, kumbe rafiki yangu hayo ndiyo yaliyokukuta. Da, pole sana aise. Du, umejaribu labda kumfuatilia kwao ukajua kama endapo hivyo vitu havipo au inakuwaje rafiki yangu?
Unafikiria yangu, hata kwao kwenyewe hayupo. Hivyo ndivyo walivyoniambia, hata kwao hayupo. Sasa sijui atakuwa ameelekea wapi. Da, kwa kweli nimepata matatizo makubwa rafiki yangu, naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia, na umwambie pia Adela anisamehe. Ngoja nikate simu nijaribu kumtafuta. Da.
Da, aise, kwa kweli imenisikitisha rafiki yangu. Kumbe hayo ndo ambayo yamemkuta. Da, kuna maswali ambayo nilitaka nimuulize, lakini amewahi kukata simu, ila sio mbaya. Ila mi nilimwambia huyo, yani hakutaka tu kunisikiliza. Mi nilimwambia unachokiona Mungu amekuletea mara nyingi ujue kina ukweli ndani yake, lakini alidharau. Sasa ona hiki kinachomkuta. Da, aise, e Mungu nisaidie nisije na mimi nikaletewa mwanamke halafu nikamkataa.
Baada ya kuzungumza masuala kama hayo, tayari moja kwa moja kweli Vitus aliendelea kumsaka Salome, lakini hakuweza kumpata, na hatimaye rafiki yake huyu Bwana Elvin alimpatia taarifa Adela na kumwambia kwamba inatakiwa amsamehe huyu Vitus kwa yale ambayo ameyafanya, kwa sababu tayari kuna bomu huko limemkuta la kuchukuliwa kila kitu ndani, na hatimaye yule mwanamke Salome akawa ameondoka. Kumbe mpenzi msikilizaji, yule Salome alikuwa ni mtu ambaye alishazoea anaenda kuolewa na mwanaume na anakubali kuishi naye sogea tuishi, lakini akiishi naye baada ya muda mfupi husubiria mwanaume akiwa ameondoka kwenda kazini, anakuja anatafuta magari ambayo yanaendeshwa na madanga yake, ambayo hayo madanga yake ndiyo watu ambao wanagawana pesa baada ya kuuza hivyo vitu. Kwa hiyo alivisomba moja kwa moja kwa kutumia gari, manake akishavisomba naondoka. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo lilimkuta Vitus baada na yeye vitu vyake kusombewa moja kwa moja na kupelekwa. Na kuanzia kipindi hicho Vitus akaanza kuzungumza huku akisema baada ya kuwa amemtafuta kwa wazazi wake akawa amemkosa, na sehemu zingine zote akawa hakumpata.
Alizungumza na kusema, yaani kwa hali kama hii ambayo imenitokea, kuanzia leo mimi na wanawake sitokubali kuoa mwanamke wa aina yeyote, na kuanzia leo nitaishi mimi mwenyewe tu, sitokuja kuishi na mwanamke mwingine wa aina yeyote, kwa sababu kama niliichezea bahati kwa Adela, manake sitoweza tena sehemu nyingine, na ninaweza nikachukua sehemu nyingine, kumbe ndo niko najichanganya tena. Kwa hiyo sihitaji haya mambo yanikute tena. Kuanzia leo naachana kabisa na masuala ya kuoa, bora nikae na nitulie peke yangu. Kama ni kuwatumia mabinti niwatumie tu, na ikiwezekana niachane kabisa na masuala ya kusali, kwa sababu unamuomba Mungu anakuletea wanawake wengine ambao wewe hujawapenda. Ukifuatilia wale unaowapenda wanaacha wamekuliza. Kwa kweli wanawake na mimi basi ndo imeisha. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, kabla ya kumaliza simulizi hii, napenda kuwapa usia kwamba binadamu wote ni sawa. Wewe ambaye hauna ulemavu wa aina yeyote, ukipendwa na mtu ambaye ana ulemavu usimkatae wala usimtumie kama ni binti ukamzalisha watoto na kumtelekeza na kumwacha. Hiyo ni dhambi kubwa na itakutafuna. Mmeona kilichomtokea huyu mwenzetu wa kuitwa Vitus. Kuto kumsikia rafiki yake Elvin ndiko kumemfanya mpaka hapo alipofikia, kwani angemsikia na kumchukua huyo binti, sidhani kama hayo yote yangeweza kutokea. Je, una maoni yoyote kuhusiana na simulizi hii? Nifate kwenye ukurasa wa Facebook wa Baba Sam the King Tanzania, au niandikie hapa hapa kwenye YouTube channel ambayo imeandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Mtunzi wenu ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hii ilikuwa ni simulizi yenye sehemu A na B inayoitwa Binadamu Wote ni Sawa. Usisahau kusubscribe chaneli hii ya Baba Sam the King Tanzania TV ili uweze kujifunza mambo mbalimbali na simulizi mbalimbali zinazotoka hapa. Na kuomba mpenzi msikilizaji, usipuuze, jaribu kujiunga na chaneli hii ili uweze kupata mambo mengi. Mpaka sasa ninawaaga nikisema kwaherini, lakini kupitia simulizi hii mmejifunza. Jua wewe ambaye una ulemavu, unapompenda ambaye hana ulemavu na akakukataa, usitumie lazima, acha. Manake Mungu anaweza akamlipa wakati wowote. Binadamu wote ni sawa. Leo hii wewe uliye mzima unaweza ukamkataa mlemavu, na wewe kesho na kesho kutwa ukakataliwa pia. Walemavu Usimkatae mlemavu mwenzio kumuoa, wala usimkatae mlemavu mwenzio akuoe. Wote ninyi ni binadamu ambao mko sawa. Tusitengane, tuwe na umoja, tuendelee kuishi kwa amani katika dunia hii na tumtegemee Mungu pia. Mpaka wakati huu ninawaaga nikisema kwaherini, muwe na wakati mwema mpaka katika simulizi nyingine fupi ijayo. Naamini mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa channel ya Baba Sam the King Tanzania TV utakuwa umejifunza kitu. Asante na mafunzo mema na yakakufae na ubadilike.